Lakini kabla ya makala hii, nataka kushare nawe ndugu yangu kwamba kama una matatizo ya kinywa kama vile harufu ya mdomo, meno kuoza, fizi kutoa damu, kuvimba na umejaribu kila dawa ya meno lakini tatizo lako linaisha kwa masaa kadhaa baadaye linajirudia tena. Sasa basi, mkombozi wako ni Dr. TS. Ni dawa ambayo inasafisha na kung'arisha meno, inaondoa kabisa tatizo la harufu mdomoni, maumivu ya jino na kila tatizo la kinywa. Trust me, hii dawa ni kiboko aisee. Dr. TS inasema, using'oe jino. Tumia hii dawa pekee uone maajabu yake. Tupigie kwa namba hizi 0659 98 27 64 au 0629 97 77 24. Tukupe maelezo ya kuipata hii dawa kirahisi zaidi. Kumbuka unaipata popote pale ulipo nchini Tanzania. Haya bwana, mimi nimemaliza. Na kuacha na dada Roda Makama katika njia za reli 6 hatari zaidi duniani.
FAHAMU NJIA HATARI ZAIDI DUNIANI ambapo treni huweza kupita. Ni nani asiyependa usafiri wa treni? Ni watu wachache wasiopenda usafiri huu, lakini wengi wao hupendelea kutumia usafiri wa treni kwa sababu gharama zake ni nafuu na inakufanya ujisikie vizuri wakati wote unapokuwa safarini. Unapokuwa unatumia usafiri wa treni, unapata fursa ya kutazama mandhari mazuri na ya kupendeza kama vile misitu minene, mito na milima. Japokuwa kuna sehemu ambazo reli inapita zinatisha na ni hatari. Njia hizo za treni zinapatikana duniani. Nyingine huweza kuwa na mandhari yanayopendeza machoni, pia nyingine huwafanya watu walioko ndani ya usafiri huu kuogopa na kushangazwa na maeneo hayo. Yafuatayo ni maeneo ambayo reli imepita na ni hatari. Namba 1, Chennai Rameswaram Route iliyoko India. Njia hii imejengwa baharini ili kisiwa cha Rameswaram kilichopo kusini mwa India kiweze kufikika. Pia treni hilo linahusisha daraja la Pamdan ambalo linawakilisha kazi ngumu na ubunifu wa wahandisi wa Kihindi. Kuna msimu ambapo watu hushuhudia matone ya maji kwenye nyuso zao treni inapokuwa inapita maeneo ya daraja hilo. Namba 2, Outeniqua Chijoo iliyoko South Africa. Ruti hii ya treni ina mandhari mazuri kama vile milima na tambalale. Walakini utapata kuona barabara ya treni ambayo ni hatari na ya kufurahisha, lakini ni salama. Pia kama utakuwa mwoga kuhatarisha na kupenda kujaribu na kupata uzoefu, unaweza kutumia njia hii ya kuvutia. Inakuwa ni hatari zaidi pale treni inapokuwa inapita kwenye daraja la Caimans ambapo bahari huonekana pande zote. Namba 3, Jakarta Bandung iliyoko Indonesia. Ruti hii ina mandhari mazuri zaidi. Treni inakwenda kwa haraka kati ya Jakarta na Bandung ya Indonesia na huchukua masaa 3 kumaliza safari. Kuna maeneo ambayo si ya kawaida, yanavutia na kutisha pia. Hii inaonekana pale treni inapokuwa inapita juu ya bonde la subtropical kwenye daraja la Sekratug Paloni Treso. Watu wengi huogopa wanapolitazama eneo hilo. Namba 4, reli ya kifo, yaani Death Railway iliyoko Thailand. Treni hii hupita katika mipaka ya Myanmar na imepewa jina la Death Railway. Na ruti nzima hii ya treni ni Death Railway. Jina hili limetokana na ukweli kwamba wafungwa wengi wa kivita walipoteza maisha katika ujenzi wakati wa vita ya pili ya dunia. Njia hii ni hatari kwa sababu treni huweza kuzunguka milima na misitu minene. Namba 5, Asomiami Route iliyopo huko Japani. Hii ni mojawapo ya njia hatari zaidi kwa sababu njia ipo katika maeneo yenye mlipuko wa volkano na huwezi kujua ni wakati gani mlipuko unaweza kutokea kwa mara nyingine. Namba 6, Salta Polvorino iliyoko Argentina. Njia hii ya treni iko huko Argentina. Ilichukua miaka 27 kumalizika.
Njia hii inajumuisha njia zenye kona, mahandaki 21 na madaraja 13 ambayo yanafanya mandhari yake yawe ya kuvutia na kufurahisha. Kwa sasa inatumika kwa utalii. Ukiwa unatumia usafiri huu utapata fursa ya kuangalia mandhari mazuri ya kupendeza wakati wowote unapokuwa safarini. Kwa taarifa kama hizi tafadhali endelea kuwa na Ananias Edgar TV. Mimi ni Roda Makama.